Now, residents living in semi-arid regions of Mbondoni area of Makima in Mwea sub-county, Embu County, have decried the marginalization of health services, claiming they are suffering due to the long distances they have to walk to get medication. While speaking during a public event, the residents revealed that the only hospital they have in Mbondoni has no drugs. The locals say many people are suffering since they cannot move to either Machakos or Kirinyaga counties to have better care due to the poverty levels in the area. They pointed out that the maternity ward that was set up at the Mbondoni dispensary is not operational, thus subjecting expectant mothers to untold suffering.
Her Excellency our governor aweze kutufikishia, kutuongezea madaktari katika hii hospitali yetu ya Mbondoni. Tumekuwa na shida mingi kwa wakati mwingi, so tunamuomba kwa heshima.
Twaomba ulete madaktari tupimwe vizuri, ndio tuanje safari mzuri ya serikali ile tuko naye. Tukiwa na serikali tuwe ni watu wako na uzima.
Mgonjwa akifinyika huku kwetu Mbondoni, sisi kutoka nyumbani eli ya kuja hapa hospitali tunatumia motorbike, tunatumia baisikeli, tunatumia gari ya ng'ombe.
Tunahitaji lab ili tunapoenda pale tuwe tukitibiwa kwa njia inayostahili, tunapewa madawa ambayo yanafaa.
Tungeomba tuletewe maternity hapa karibu na wahudumu huko.
Sisi tunaomba kama community wa Mbondoni dispensary, kama ni vizuri ama kama itawezekana tuwekewe maji.
In other news, the